Siku ya 37 ya Kwaresma, sanda yashuhudiwa na mamilioni ya watu mwaka 1978. Karibuni wasikilizaji wa Radio Mbiu, Sauti ya Faraja, tuizungumzie sanda ya Torino, shuka la mazishi linalochukuliwa na mamilioni ya watu ulimwenguni kama ndiyo sanda iliyotumika kwa ajili ya maziko ya Yesu Kristo. Licha ya miaka mingi ya kulichunguza kwa nguvu zake zote, sayansi haijaweza kutamka neno la mwisho juu yake, ama kwa kukanusha wala kuthibitisha. Papa Yohani Paulo wa Pili Mtakatifu amelielezea kama shuka la thamani linaloweza kutusaidia kufahamu vizuri zaidi fumbo la upendo wa mwana wa Mungu kwetu sisi, ambapo David Rolfe, mtengenezaji mmoja wa filamu, analiona kama shahidi mkimya wa mateso na ufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Jina langu ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha, mkurugenzi wa shule ya sekondari ya Kwauso, kwa heshima ya Uso Mtakatifu wa Bwana wetu. Jana mada yetu ilihusu athari za tangazo la umri wa sanda. Leo siku ya Alhamisi, juma la tano la Kwaresma, tazungumzia tukio la maonyesho ya hadhara ya sanda mwaka 1978 na maana yake. Haya ni mazungumzo ya 37 katika mfululizo wa mazungumzo 47 juu ya sanda ya Torino tutakayoendelea kuwa nayo mpaka siku ya Pasaka. Sanda ya Torino. Ninaanze kwa kunukuu. Nilipokuja Torino mwanzoni mwa mwezi Septemba mwaka 1978 kama muhujaji, nilikuwa na shauku kubwa ya kuiheshimu sanda takatifu, masalia yale maarufu yanayohusishwa na fumbo la ukombozi wetu. Bila shaka nisingeweza kuhisi kwamba ningeweza kurudi papa hapa hata kabla haijapita miaka miwili nikiwa na wadhifa mpya na katika mazingira tofauti. Mwisho wa nukuu. Huyo ni Papa Yohani Paulo wa Pili alivyozungumza tarehe 14 mwaka 1980. Ni kama barabara zote zielekezwa Torino pale ilipotangazwa kwamba yatafanyika maonyesho ya hadhara ya sanda mwaka 1978. Watu karibia milioni 3.5 walienda kujionea kwa macho yao kuanzia tarehe 26 Agosto na kuendelea kila siku hadi tarehe 8 mwezi Oktoba mwaka 1978. Katika karne ya 20, sanda ilikuwa imewahi kuonyeshwa hadharani kwanza mwaka 1931 kama kumbukumbu ya ndoa ya mfalme mtarajiwa Umberto wa Piedmont wa ukoo wa Savoia na Maria Jose binti mfalme wa Belgium, ambapo Kardinali Fossati ndiye alikuwa shahidi wa ndoa hiyo. Walihudhuria karibia watu milioni 2 wakati wa maonyesho hayo. Katika kipindi hicho, Giuseppe Enrie, mtaalamu wa kupiga picha, aliweza kuchukua picha nzuri kabisa za sanda ya Torino zenye ubora unaopambana na ule wa picha zozote zile zilizowahi kuchukuliwa mpaka siku za karibuni. Mara ya pili sanda ilionyeshwa hadharani mwaka 1932 kwa ombi la Papa Pio wa 11 kama sehemu ya adhimisho la mwaka mtakatifu. Padre kijana Msalesiano Peter Rinaldi alihudumu kama mkalimani kwa ujaji, maana alikuwa na uwezo wa lugha za Kifaransa, Kiingereza na Kiitaliano. Ndiye huyu padre aliyekuwa chimbuko la ushawishi wa kuundwa umoja wa wanasayansi wa kuitafiti sanda ya Torino kama kikundi cha Storm miaka ya 1970. Hivyo maonyesho ya hadhara ya mwaka 1978 yalikuwa ni maonyesho ya tatu katika karne ya 20. Ratiba ya maonyesho ilipangwa mapema. Maonyesho yalifunguliwa kwa ibada takatifu ya misa tarehe 26 mwezi Agosto mwaka 1978. Ilikuwa wakati wa misa hiyo alipotangazwa Kardinali Luciani wa Venice kuwa mrithi wa Papa Paulo wa sita kama papa huko Roma. Sanda yenyewe ilikuwa imetayarishiwa fremu imara ya kuishikilia na mwanga uliopimwa kiutaalamu uliangaza. Watazamaji waliruhusiwa kuingia kanisani ilipokuwa imetundikwa sanda katika vikundi vidogo vidogo vya watu karibia 200. Kila kikundi kilipewa dakika 2 za kukaa pale na kutazama, na kiongozi aliwaelekeza na kuwasaidia watazamaji watazame wapi ili waweze kuona nini. Halafu watazamaji waliruhusiwa muda mfupi wa ukimya kwa ajili ya sala fupi. Miongoni mwa wahojaji alikuwemo Kardinali Karol Wojtyla wa Krakow, Poland. Alifanya hija yake tarehe 1 mwezi Septemba mwaka huo 1978. Ndiye kardinali aliyekuwa achaguliwe papa na kuchukua jina la Yohani Paulo wa Pili baada ya kifo cha ghafla cha Papa Yohani Paulo wa Kwanza. Mwishoni kabisa mwa kipindi cha watu kushuhudia na kusali mbele ya sanda, ndipo wanasayansi 40 wa Stolp walipopewa fursa ya kufanya uchunguzi wao na kuchukua vipimo vyote vilivyokuwa vinawezekana. Walifanya kazi hiyo kwa zamu masaa 120 bila kukatisha. Kazi yao imesaidia kuweka wazi mambo mengi kuhusu fumbo la sanda, lakini jibu la swali msingi walilokwenda kutafiti lilibaki pale pale. Je, picha ya sanda imetengenezwaje? Hakika mpaka leo hii hili limekuwa swali sugu. Lakini kama sayansi kwa niaba yetu sisi ingelielekeza swali hilo kwa sanda yenyewe ikisema, "E sanda, ebu tupe siri. Je, picha tuionayo hapa kwenye sanda imetengenezwaje?" Sanda yenyewe ingeweza kulijibu swali hilo kwa swali lingine kwetu sisi likisema, "Je, wewe mtafiti umekwisha jaribu angalau kidogo kuelewa maana ya tukio linalofunuliwa na picha hiyo unayoiangalia katika sanda, ambayo ndiyo sababu msingi ya utengenezaji wake?" Kwa maneno mengine, wakati sayansi inatafiti jinsi gani sanda ilivyotengenezwa, sanda inamwalika mtazamaji asahau kuelekeza akili yake pia kwenye jambo lililo la msingi zaidi, yaani kwa nini picha ya sanda imetengenezwa. Kwa upande wa wahujaji waliofika kuona sanda, ningeweza kusema kwamba walio wengi hawakufika kujua picha imetengenezwaje, bali kufahamu maana yake. Mtu angeweza kuwaona watu wa namna hiyo kama ndio walengwa wa kwanza wa sanda. Ni watafiti wa maana ya zawadi iliyowekwa kwa ajili yao. Ni kwa sababu zawadi haitolewi kwa ajili ya kuchunguzwa, bali sana sana zawadi inatolewa kama kielelezo cha upendo. Basi kwa leo, ndugu msikilizaji, tufungie hapo. Asante sana kwa kunisikiliza, na kesho tutaiangalia sanda chini ya umiliki wa Kanisa Katoliki. Ndugu msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, ukitaka kuona nakala nzuri ya sanda ya Torino, ninafurahi kutaarifu kwamba unaweza kuiona hapo mjini Bukoba katika kanisa kuu la Jimbo Katoliki la Bukoba. Kiingilio ni bure. Ninaitwa Padre Stanislaus Mutajwaha wa Father Stan wa Kwauso, shule ya sekondari Bukoba. Karibu tena ndugu msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja, tuendelee kutafakari.